Unaona Crispin, ile sababu imetuleta hapa ni kukutana na wananchi. Leo tuko na tricycle na wheelchair tunapatia watoto wa shule hii ambao wako living with disability. Ukitembea hivi kama leader utaelewa ile shida watu wanapitia. Of course, maisha imekuwa ngumu. Kwanza vile mvua ilinyesha, barabara zote hazipitiki, ni mbaya sana. Sasa kwa finance bill sidhani kama kuna mjumbe ataamuka asubuhi akuje kupiga kura ya kuweka bei ya mkate. Hata hawa watoto tumekuja kuona kwa hii shule leo, lazima kama mama county niwaambie watoto wangu, hata kama nimewaletea wheelchair nitawanunulia pia kamkate na soda wafurahie. Mgeni njoo wenyeji wapone. Sasa hii kitu kidogo hivi ukisema ipande bei, aki kichwa si salama. Mimi wangeniambia kama mama county tuongeze bei ya sigara, mtu anakuwa mgonjwa. Tuongeze wazee, wamama, sisi ndio tunajua ile pombe imeumiza. Kazi saa zingine inakuwa ngumu usiku. Ongeza bei ya pombe, ongeza hata ifike kule juu, hakuna mtu ataleta shida. Na tena ujiulize kwa nini hii Kenya pombe inapatikana kwa wingi lakini chakula hakuna. Hizo we must go back and do our calculations well. Na ingine ile pia inaweza fanya tupate chakula, waangalie mtu ako na over 10 acres halimi, iko idle, tax hiyo shamba, watu watapata chakula. Why should you have 10 acres? Hukuzaliwa na hizo, hata kama ulinunua, kwa nini ununue uache idle? Hapo tax pesa itapatikana mingi sana, na mtu mwenye atasema, oh, serikali inakujia pesa yangu, atapanda chakula watuuzie wananchi, chakula irudi chini, lakini shamba tu ziko hapo zinaangalia, which is not good. Sasa tukujeni pia tax kwa over 10 acres idle land. Sababu ya kufanya hivyo, shamba ilimwe, chakula ipandwe, tukose kulala njaa.